Umekuja kufanya kazi fulani katika wizara fulani, katika idara fulani, katika sijui serikali ya nini. Hapana, Mungu ana makusudi na wewe. Naomba usikilize vizuri. Anasema kwamba Moabu amestarehe. Yaani unakuta mtu hataki kufanya kazi ya Mungu, anakalia mambo yake. Kama ni mfanyabiashara, kutana mfanya biashara. Kama ni mfanyakazi, anafanya kazi yake tu. Kama ni ajira, anaangalia ajira yake tu. Lakini nataka nikwambie kwamba usikalie huko. Anasema amekaa na ladha yake, amekaa na harufu yake. Naomba unisikize kwa makini, wewe unayenisikiliza, kila mmoja kama walivyoimba waimbaji ya kwamba kila mmoja hapa ni chombo cha Bwana, kila mmoja hapa ana ladha yake. Naomba msikilize vizuri, sema amina. Kila mmoja hapa ana ladha yake. Narudia maneno haya, sema amina. Kila mmoja ndani ya kanisa ana ladha yake. Hakuna hata mmoja hapa ambaye hana ladha, ambaye hana harufu. Naomba nisikilize vizuri. Mchele ni mmoja, lakini unaweza ukapikwa pilau, unaweza ukapikwa wali wa maji, unaweza ukapikwa biriani, unaweza ukapikwa sijui nini. Wamama ninyi mnafahamu. Naomba msikilize vizuri. Huo ni mchele. Ndani ya kanisa kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu amemuita. Narudia, sema amen. Ndio maana sio kwamba kuna watu sasa Mungu amewaita na wamekaa kama walivyokuwa wamekaa sokoni wale wengine, Yesu akawaita, wamekaa wamestarehe katika stara zao. Kila mmoja amekaa tu. Yaani mimi nitakwenda nitasali tu, nitatoka, na hata kama atafanya mambo mengine nitafanya tu, nitafanya fanya tu, kufanya kwa ulegevu. Yaani wewe saa nyingine Mungu amekusaidia katika miaka hii ndani ya hili kanisa, wewe Mungu amekuunganishia kakamba ka fedha, kamba ya fedha ile ambayo Mungu ameiunganisha, sio kama amekupa fedha kwa lengo la kwako tu. Ile kamba ya fedha ambayo ameunganisha, ameunganisha kwa lengo uweze kufanya kazi ya Mungu hapa katika kanisa hili. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Ile fedha ambayo umeipata, sema haleluya, hiyo ndiyo ladha yako. Unahitajika hapa, wafahamu ladha yako, sema haleluya. Ladha, kila mmoja na ladha yake. Sikiliza hapa alipokuwa naimba waimbaji hapa, sema amina. Nilikuwa nawaangalia, kuna wengine wana sauti nzuri, sema amen hapa, lakini kuna wengine hata sauti nzuri hawana. Ukimpa mic aimbilie sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hawezi. Lakini akiingia kwenye staili hiyo, ndio ladha yake, utapenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Staili, akiwa anacheza ile staili yake, unaona kwamba huu wimbo unakuwa ni mzuri kwa sababu ya yule. Hiyo ndiyo ladha yake. Mwingine hajui kuimba, anajua kupiga kinanda, sema haleluya. Kuimba hajui, kuimba maiki, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hajui, anaweza kuimba hata ya 20, lakini kwa kupiga kinanda, sema haleluya. Hiyo ndiyo ladha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba tunapokusanyika katika kanisa, mwingine neno la maarifa, mwingine ni mwalimu, mwingine ni mkarimu, mwingine ni mfadhili, mwingine na upendo, mwingine na nini. Tunapokusanyika tunaanza kufaidiana, kila mmoja na ladha yake. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Tunafaidiana, huyo anamfaidi huyu, na huyo anamfaidi huyu, na yule anamfaidi yule, na yule anamfaidi yule, na yule anamfaidi yule. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mwingine hajui kuhubiri, lakini ladha yake ni kushauri tu. Akifika kwa mchungaji, sema amen. Kama wale wanafunzi wa manabii wakafika kwa nani? Alikuwa ni Elisha, Elia. Elisha wakafika kwa Elisha. Elisha, naona hapa tunapokaa ni mahali padogo sana. Unaonaje kama ungeturuhusu tukaenda kukata miti? Lakini tunakusihi hili wazo tulionalo, panda na sisi kule kukata miti. Hiyo ni ladha imetolewa na mshirika, ana ladha yake. Hajui kuhubiri, lakini ladha yake ni ushauri.
Ni hekima. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina. Sio hivyo tu, Mungu amemsaidia, amekuwa. Kuna wengine ndani ya kanisa ni jicho, jicho, anaona tumefanya kazi, tumefika hapa, tumejenga jengo, tumeweka mabati sawa, ni kweli tumeweka na mbao sawa, ni kweli tumeweka na feni sawa, lakini bado kuna mahali tunatakiwa twende. Mchungaji, mama mchungaji, tunataka tutoke hapa tufanye kitu hiki, kwa sababu yeye anaona. Na watu kama hao Biblia inawaita ni nguzo, Biblia inawaita ni jicho, Biblia inawaita ni miguu, Biblia inawaita ni mikono. Ukisoma kitabu cha Warumi au kitabu cha Waebrania kinasema kwamba imarisheni miguu yenu iliyolegea na miguu yenu iliyolemaa ipate kutiwa nguvu, na wale walio vilema wapate kusimama na kutembea. Vilema, unaweza kuwa ndani ya kanisa wewe ni kilema, huwezi kutoka mahali kwenda sehemu, hujawahi kuonyesha ladha yako ni nini. Tunahitaji tuone ladha ya wewe mama, ladha ya wewe kijana, ladha ya kila mmoja mmoja ndani ya kanisa, tusikie ladha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, sema amen. Sema amen. Kanisani tunahitajiana. Kanisani tunahitajiana. Sikiliza, mimi sina injili zile unazozifahamu wewe. Inawezekana ulikuwa unafikiri kwamba nakuja kutolea unabii. Bwana Yesu asifiwe. Au nakuja kuombea wagonjwa. Sawa, yote yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nakuja kuombea haya magonjwa, kuondoa laana, kufa ni kuondolea laana, mimi ni kuondoa laana wakati laana umeiweka wewe mwenyewe. Laana uipende wewe mwenyewe, alafu niondoeje? Mwenye kuondoa laana ni Yesu Kristo. Naomba nisikilize vizuri, sema amen. Naomba nisikilize vizuri, nisikilize tu vizuri. Naomba nisikilize vizuri. Naomba nisikilize vizuri. Kuna mambo ambayo kanisa likikaa na kuyafanya haitatumia nguvu nyingi wala maombi mengi sana, japo kuwa kuomba ni muhimu sana, lakini kuna mahali ambapo mnaweza kuugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Zaburi 133 kwamba mkikaa pamoja kwa umoja na mafuta yakawa yanatiririka, yani Mungu analeta maono kwa mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maono yanakuja kwa wazee wa kanisa au kwa mashemasi au kwa waimbaji au kwa wababa na kwa wamama, kwa kanisa zima. Yale maono mkayafanya wote kwa pamoja. Biblia inasema ule mstari wa mwisho kama mstari wa 3 unasema ndipo Bwana atakapoziamuru baraka ziwajilie. Sema amen. Sema amen. Kuna vitu havionekani sasa kwa sababu hatuenendi sawa sawa na mpango wa Mungu. Kuna miujiza ipo. Sisemi kwamba zote tukaombea uone kama mgonjwa usijisikie vibaya, unajua ni kama kuja kuombewa. Kuombewa hata hapo kisikiliza hili neno tu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri Msonga uzuri, huyu hapa yupo, huyu yupo. Nilikuwa nahubiri kwa mchungaji Masabile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2007, kitu kama 2007, kama sio 2007, kitu kama 2007 nilikuwa nahubiri kwa Masabile. Huyu hapa ni shahidi kama ulikuwepo. Wakati nahubiri alikuwepo mtu kiwete, kiwete, kwa kusikiliza neno la Mungu tu akasimama, akasimama pale kwa Masabile pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii kama Yesu anafanya miujiza mpaka leo, hata kesho, hata kesho kutwa. Nazungumzia ambayo hata huyo anaweza katoa ushahidi. Sitaki sisi kanisa Pentecoste, sisi tuna Pentecoste original. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Tunaliamini neno la Mungu, na Mungu ulituma neno la Mungu ili lipate kuponya, ili lipate kuwabariki watu, ili lipate kuwainua watu. Sema haleluya. Na ndio maana mahali fulani anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Ukikubali, unakubali maono ya Mungu, unakubali kusudi la Mungu lije juu yako, ukae sawa sawa na mpango wa Mungu, ukae sawa sawa na Mungu anavyotaka, lazima. Narudia, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zitakujilia kama mvua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hutahangaika na mafuta, hutahangaika na maji, hutahangaika zile mifagio, hutahangaika na chochote kile. Jina la Yesu Kristo tu peke yake linatosha kukuinua, linatosha kukuponya, linatosha kukubariki. Sema haleluya! Jina la Yesu linatosha. Kaa kwanza, jitambue wewe ni nani ndani ya nyumba hii. Umekuja kufanya nini hapa? Na namba yako ni ipi hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unacheza namba ipi? Maana kuna mwingine hata yuko humu ukimuuliza, hivi wewe ndani ya kanisa una huduma gani? Anasema mimi sina. Huna huduma? Sina. Yaani hata ile ya uimbaji ambayo anaimba na yenyewe haijui kwamba anayo, hata yenyewe hajui. Tujipange. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani, kuhubiri kwa komando mwenzako huwa ni kazi sana. Sema amen. Maana naye hubiri yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeshafundishwa hayo, lakini na mimi nawekepo kitu kidogo. Hata kama nikiweka kakozi kamoja kwenye ukuta kanatosha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kila mmoja na ladha yake. Kila mmoja na ladha yake. Wewe unayefagia, kuna mwingine hawezi kufagia, hiyo ni ladha yako. Simamia kwenye kazi hiyo ya kufagia. Kuna mtu mmoja siku moja alikuwa amekaa muda mrefu hajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Alikuwa anaingia tu, anaingia, anaingia kama wewe, anza kumtumikia Mungu. Pamoja na kwamba unafanya biashara, anza kumtumikia Mungu. Alikuwa baba mwenye familia. Akasema sasa nimeamua. Kulikuwa na kanisa fulani hilo tulikuwa tumeanzisha sehemu moja, lilikuwa bado halijaweka hata sakafu wala vigae wala nini. Akawa anakuja anachota maji, anamwagilia, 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 anafagia, anamwagilia, anafagia, anamwagilia, anafagia. Akafanya kazi ndani ya miezi. Siku moja anaingia kanisani kumwagilia na kufagia, akapiga magoti, akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha mpya mpaka usiku ananena kwa lugha mpya, kijasho kimemtoka, ameshikilia ziwa la Mungu, ananyonya maziwa yasiyogoshiwa. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Tafuta kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Anasema chombo kile hakikumiminwa. Chombo kile hakikufanyaje? Hakikumiminwa. Muda si rafiki sana, lakini hapa amezungumza kwamba chombo kile hakikumiminwa. Nitaparudia hapo. Ukisoma kitabu kimoja, kitabu cha Timotheo wa pili, haleluya, sura ya pili kianzia mstari wa 20. Nitasoma pale walipoimba waimbaji. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Naomba msikize vizuri. Waimbaji wametuimbia kwamba sisi ni vyombo. Kila mmoja hapa ni chombo. Sema amen, amen. Jamani, sasa nikayafundisha yote.